Jackson Mwafulango, ukiwa kama afisa habari wa kikosi cha Biashara United Mara, tuambie mnajiandaa vipi katika mchezo wenu wa mzunguko wa 4 dhidi ya kikosi cha Mbuni FC?
Kwanza tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kuwafanya wachezaji wetu kuwa salama, benchi la ufundi, lakini hasa hasa rais wa club Revocatus Gabriel Lugumila anafanya kazi kubwa kuhakikisha timu yake inakaa vizuri Arusha, lakini licha ya kukaa Arusha, lakini inakuwa katika hali nzuri, maana kiakili, kimwili. Kama kiakili, kimwili, wachezaji kupata mishahara, lakini kukaa sehemu nzuri na kupata chakula kizuri. Lakini cha pili, tushukuru wanamara wote ambao wanaendelea kujitokeza kuisaidia timu yetu ya Biashara United Mara na kila mmoja mpenda michezo ambaye anaunga mkono Biashara United Mara Football Club. Tumecheza mechi mbili so far tukiwa nyumbani. Tukiwa Arusha katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha tumepoteza 1-0 dhidi ya TMA. Tulifunga dakika za mwisho za mchezo. Maana yake tulipoteza concentration katika mchezo huo na mwalimu Joseph amefanyia kazi hilo. Na tunaamini kama club kwamba ni makosa ya mchezo. Wanasema mpira una matokeo matatu, kama si kushinda basi kufungwa au kutoka sare. Kwa hiyo tulipata moja ya matokeo ambayo yapo kwenye mpira wa miguu. Tunaingia na kujipanga mchezo huu tukiamini kushinda kwetu ni kurudisha matumaini ya kile ambacho uongozi tumejiwekea malengo msimu huu.
Na kwa upande wa hali ya kikosi, pengine wachezaji mna majeruhi wowote wale kuelekea katika mchezo huo?
So far so good, wachezaji 20 na timu wako vizuri na wanaendelea kufanya mazoezi vizuri, na tulikojificha huku tayari kwa ajili ya mechi ya Ijumaa tarehe 11. Kitu kizuri kuenda kuwaombea tukae na majeraha. Tunafahamu itakuwa mechi ngumu kama nilivyosema, kwa sababu tunaingia katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha tukienda kujeruhiwa. Lakini we are Biashara United Mara Football Club. Tutakuwa tafika tofauti na tutakuwa tukipambana na hata mwekezaji wa club, president wa club Revocatus Gabriel Lugumila kashaweka wazi malengo yake msimu huu anataka nini. Anataka timu ifanye vizuri, nafasi nzuri iweze kuja.
Sawa, na kuna baadhi ya wadau na mashabiki ambao ni kama wanaonyesha hofu hivi kulingana na aina ya kikosi mlicho nacho. Kiangalia msimu uliopita mchezaji kama Boban Bogere Zirintusa, mfungaji bora nambari 2 wa michuano ya NBC Championship, ameondoka, na hivi sasa tukiangalia kwenye michezo yenu takriban mitatu ya awali, timu inaonekana kama haina wakati mzuri sana mbele ya goli. Kuna chochote cha ziada ambacho kinafanyika kuhakikisha kwamba mnabadilisha ile hali ambayo ipo, lakini pia kwa hawa wadau na mashabiki ambao wanaonyesha hofu na mashaka na aina ya safu ya ushambuliaji walionayo, unaweza ukawaambia nini?
Mke wako aweza akawa mbaya kwangu na mke wangu akawa mbaya kwako, sababu kila mtu ana macho yake. Maana yangu ni kwamba kila mtu ana jicho lake la kuona. Yaani dunia hii haina mwanaume mbaya wala mwanamke mbaya. Ndio maana tunashangaa wewe unayemwona wa nini wenzako wanamlilia. Sisi kama klabu tunaamini walimuona Boban kupitia biashara na wataona ambao wapo kupitia biashara. Kwa hiyo acha tupambane kama Biashara United Mara, tuwatambulishe na wao wengine.
Tunaweza tukazungumza hilo kwa uzuri, ni sawa kuhusiana na mfano ambao umetolewa kuona, lakini ndani ya uwanja mshambuliaji tunamjaji kwa kuona akiwa anatikisa nyavu. Pengine huoni kama wadau hawa wanazungumza hivyo wana hoja ya msingi kwenye kile ambacho anajaribu kukigusia?
Yeah, kama klabu tunasema tunaendelea kuwaombea na sisi kama timu tuko tayari kwa support. Ndio maana nikasema tutapambana mpaka mwisho wa siku kuona kila kinakwenda sawa, lakini timu yetu iko jadidi kwa ajili ya michuano ya ligi ya NBC Tanzania Bara, na sisi kama timu tuko tayari kupambana. Tunapambana usiku na mchana kuijenga timu kwa imara. Kwa hiyo let us fight mpaka mwisho wa siku tuone itakuwaje, kwa sababu kama klabu tuna target zetu na malengo yetu makubwa ni kupanda daraja msimu huu. Hilo ndio lengo letu kubwa. Yaani lazima tufanye vizuri, nafasi nzuri iweze kuja.
Kuhusiana na mipango ya mwalimu mkuu, kwa sababu hatujaona taarifa rasmi sana ambayo inaelezea mara baada ya kuwa mmeachana na Henry Mkano ambaye ameondoka kikosini, mipango yenu ninyi kama Biashara inaendelea vipi, mmefikia wapi, na pengine ni majina gani ambayo tayari yako mezani kwenu?
Ya, kuzungumzia biashara si kubwa yani. Lazima watu watume CV zao na nini, lakini klabu yetu sisi ni klabu ambayo ina utaratibu wake. Hii iko chini ya bodi ya wakurugenzi. Kama iko chini ya bodi ya wakurugenzi, maana yake rais wa klabu na jopo lake la wakurugenzi watakapokaa chini kujadili wataona nini cha kufanya. Lakini kwa kishie mwalimu wetu msaidizi na sifa za kocha mkuu. Kwa hiyo kama bodi ya wakurugenzi kupitia kwa rais wa klabu Revocatus Gabriel Lugumila ikibariki, basi tutafanya maamuzi. Lakini so far so good, mwalimu tumeridhika naye na ndio maana tumemwachia timu mpaka hivi sasa, na chini ya uongozi wa rais wa club tunaamini kwamba tutafanya mambo makubwa. Nikuhakikishie biashara United Mara itarudi katika nafasi yake na kila mmoja atashangaa. Tulifanya chupu chupu msimu uliopita, si kwa sababu yetu sisi, bali kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bodi ya wakurugenzi chini ya rais wa club Revocatus Gabriel Lugumila ikitoa taarifa tunahitaji mwalimu, nina imani tutapokea CV nyingi sana, lakini kwa hivi sasa club haijatangaza chochote. Tunachofahamu tuko chini ya mwalimu wa muda ambaye ni mwalimu Henry Nkanu na mwalimu Joseph, na si mwalimu wa muda, ni miongoni mwa benchi la ufundi la msimu huu la biashara kama kocha msaidizi mwenye sifa atakuwa kocha mkuu. Kwa hiyo tusubiri tuone.
Land Rover Festival 2024. 2024.